Upatikanaji wa mitaji ni moja ya changamoto kubwa zilizopo kwenye kuanzisha na kukuza biashara, lakini pia uwekezaji ni moja ya njia nyepesi za kumsaidia mtu kupata uhuru wa kifedha, kwa maana financial freedom. Kwa haya yote mawili yanapatikana katika mfumo tunaoita crowdfunding. So crowdfunding ni nini? Crowdfunding ni mfumo ambao unatumika moja kusaidia makampuni na biashara kupata mtaji, na mtaji huu unapatikana kwa njia ya michango midogo midogo kutoka kwa watu wengi ili mtaji huu uweze kupatikana. Chukua mfano wa mtu ambaye mwenye harusi ana bajeti yake ya harusi, anahitaji mchango, hivyo watu wengi wanamchangia mpaka anapata kiasi kile cha pesa anachokihitaji yeye, lakini hii ni kwa ajili tu ya shughuli za kijamii. Sasa chukua fikra hiyo iweke kwenye biashara. Unachokifanya ni kwamba kwenye crowdfunding mtu mwenye biashara anapata mtaji kutoka kwa watu wengi kwa malengo tofauti. Kwa kuna aina nne za crowdfunding. Kuna aina ya kwanza ambayo tunaita donation based crowdfunding, ambayo wale wanaotoa pesa wanatoa pesa kwa ajili tu ya kumchangia yule pasipo kupata faida yoyote ya moja kwa moja kifedha. Lakini ya pili ni mfumo ambao unaitwa reward based crowdfunding, ambayo ni aina ya crowdfunding inayomsaidia yule mwenye biashara au mwenye ule mradi kupata mtaji kutoka kwa watu wengi na akiahidi kutoa zawadi. Inaweza kawa zawadi ya t-shirt, inaweza kawa zawadi ya chakula au zawadi ya kitu chochote. Lakini upo pia mfumo mwingine wa crowdfunding tunaita debt based crowdfunding, ambapo wale wanaotoa pesa kwa ajili ya mtaji wa yule mjasiriamali, yule mwenye mradi, inakuwa ni kwa ajili ya anakopeshwa na anafanya ile kazi and then anaulipa ule mkopo ukiwa na faida. Lakini njia ya mwisho tunaita equity based crowdfunding, ambapo ni aina ya crowdfunding ambapo yule mwenye biashara au mwenye ule mradi anapata mtaji kutoka kwa watu wengi, na wale watu ambao wanatoa mtaji wao wanapata hisa ikiwa ni sehemu yao ya faida ya zile fedha zao. Na aina hii ya mwisho ambayo inaitwa equity based crowdfunding ndo mfumo ambao tunaotumia sisi kwenye mfumo wetu wa Wengi Equity Based Crowdfunding.